Na nyingine ni mauziano au sale na gift, hiba. Kile kipengele cha ulazima kwamba cha usajili wa mirathi, mauziano na hiba kwamba huwezi kuuza mpaka isajiliwe, tumekiondosha kwa sababu uhalisia hakiendi na hali ilipo sasa hivi. Ni kwamba watu wengi wanauza, wanarithi bila ya kusajili. Kwa hivyo tunataka kwanza tuwatambue and then tukishakuwapa zile hati then wanaweza kufanya hayo mauziano ambayo yatakuwa ni ya kisheria zaidi. Tumempa waziri uwezo wa kutoa hati ya haki ya matumizi ya ardhi itokanayo na ardhi ya umma, zile nyingine zitasajiliwa kwa mujibu wa sheria ya usajili wa ardhi. Kwa hivyo waziri atakuwa nazo zile nne ambazo tumezieleza huku juu, hizi hapa. Kwa hivyo nyingine hizi za jamii, taasisi za umma, sorry, za jamii na nyinginezo, hizi zitabakia kuwa zinasajiliwa kwa mujibu wa sheria ya usajili wa ardhi kama itakavyoelezwa. Umiliki wa miti umebakia kama ulivyokuwa sasa hivi, ambao utakuwa nje ya ardhi, kwamba mtu anaweza kumiliki ardhi lakini miti isimilikiwe na yule mtu mwenyewe, ambayo hii asili toka wazee wetu toka miaka 1800 huko nyuma pia ilikuwa inatumika. Kwa hivyo ardhi ilikuwa ina hadhi kwa mujibu wa miti. The more ukiwa na miti mingi, the more yani ardhi inapokuwa na thamani. Kwa hivyo ardhi ambayo itakuwa na minazi ni tofauti na ardhi ambayo itakuwa na mishokishoki. Ardhi ambayo itakuwa na mishokishoki tofauti na ambayo itakuwa na mikarafuu na midoriani na kama hivyo. Tofauti na sasa hivi ardhi ambayo ipo kwenye barabara ina thamani zaidi kuliko ile ardhi ambayo ina minazi. Masuala ya lizi, ukodishaji ardhi ni lazima kwa ardhi zilizokuwa na kiwango cha zaidi ya hekta 8 na ardhi za serikali zenye kuingiza au kutoingiza fedha. Kwa hivyo lease ni lazima kwa taasisi za serikali, whether kwamba inaingiza au haingizi mapato ni swala jingine, lakini kwamba kutakuwa hakuna malipo ya kodi kwa taasisi zisizoingiza fedha, isipokuwa watakuwa wanapewa lease. Na lengo la kuweka lease kwamba tunataka tu wa manage kwamba watumie ardhi kwa mujibu wa zile taratibu ambazo zimewekwa, isije kuwa inatolewa eneo kubwa kwa ajili ya skuli likaja kubadilishwa matumizi ikaanza kukatwa viwanja. Tumeshuhudia huko nyuma ambazo taasisi, baadhi ya taasisi, sio zote, ambao wanakiuka zile taratibu ambazo wamepatiwa. Kuna masuala ya termination au kuchukua ardhi, kwa lugha ya siku hizi wanaita kutwaa kwa maslahi ya umma, national interest au public interest, ambayo inaweza kukatishwa. Kuna aina moja ya termination ambayo itakuwa inaelezwa kwa wale ambao wamepatiwa hati, na acquisition ni ile ambayo wale wananchi ambao hawana hati. Kwa hiyo ni taratibu mbili tofauti. Masuala ya fidia, uthamini, taratibu za kuchukua ardhi zimeainishwa kwa mujibu wa matakwa ya ibara ya 17 ya Katiba ya Zanzibar 1984. Kwa hivyo tunatarajia kama ikipita kurejesha ule mfumo ambao tumetoka nao kabla 2018 kwamba ardhi zitakuwa zinafidiwa ile bare land na halikadhalika kile kilichokuwa huko juu, tofauti na sasa kwamba ardhi inafidiwa kile ambacho kilichokuwa kipo juu tu, ambayo tumekusanya maoni huko chini kwenye mikoa wameeleza concern. Sheria nyingine ambayo tunaifanyia marekebisho ambayo pia tunaifuta ni sheria ya upimaji wa ardhi, lakini jina litabakia lile lile, Land Survey Act. Kuna tafsiri ya maneno ambayo yamekosekana hapa sasa hivi tunajaribu kuingiza, kama vile cadastral survey, geodetic, topographic, metadata na mengineyo. Sifa za mkurugenzi tumeziainisha, ambao pia atakuwa anateuliwa na rais kama alivyokuwa sasa hivi, na kazi zake za idara ya upimaji na ramani pia zimeainishwa. Atakuwepo chief surveyor ambaye sasa hivi anateuliwa lakini hatambuliki kisheria wala kanuni. Kwa hivyo atakuwepo huyu na sifa zake na kazi zake zimeainishwa. Atakuwa na msaidizi wake chief surveyor ambaye atakuwa anafanya kazi Pemba. Bodi ya upimaji ambayo ina regulate masuala ya upimaji binafsi pia itaendelea kukuwepo kama ilivyokuwa sasa hivi. Atakuwepo pia msajili wa wapimaji ambaye atateuliwa na waziri na atakuwa na jukumu la kuweka kumbukumbu zote za wapimaji. Tumeipa uwezo idara kufanya upimaji kwa njia za electronic, kama vile spatial data, infrastructures na network services. Kwa hivyo hiyo ndio kwa upande wa sheria ya upimaji. Sheria ya tano Ambayo tunaingia nayo ni sheria ya uendelezaji wa mpango miji na vijiji ambayo ni ya toka mwaka 1955. Kwa hiyo ni sheria ya zamani. Katika sheria ambazo tulikuwa tunazo zamani na zipo very active sheria hii. Sitegemei kama kuna mtu yote ambaye aliwahi kuvunjiwa nyumba yake kwa sheria hii, kwa sababu ndio sheria ambayo inashughulika na masuala ya kuvunja na kupitisha infrastructure nyingine. Sheria hii itakapoipitisha na ikasainiwa na Mheshimiwa Rais, itaifuta sheria ya mpango miji ya mwaka 1955. Ina vifungu 75 badala ya vifungu 39 sasa. Kwa hiyo sheria ambayo tutaipitisha itakuwa ni kubwa zaidi. Tumeeleza uwepo na majukumu ya idara ya mpango miji na vijiji na sifa na kazi za mkurugenzi ambazo zimeainishwa. Sheria imeanzisha kamati ya udhibiti ujenzi ambayo sasa hivi ipo kwenye kanuni, haipo kwenye sheria au DCU. Sheria imetaka kutayarishwa National Land Use Development Plan, Regional Plan na nyinginezo ambazo kila mkoa zitakuwa zina master plan yake. Kuna utaratibu ambao umeelezwa katika kufikia zile master plans. Sheria inazungumzia masuala ya utawala, mpango mikuu, miongozo ya upangaji ardhi, mpango wa uendelezaji ardhi, masuala ya fidia kwa zile ardhi ambazo zitakuwa zimepangwa kwa mujibu wa taratibu, land development na masuala ya rufaa ikitokezea kuna clash au kuna mgongano baina ya taasisi ya serikali na mwananchi au mwananchi na mwananchi katika kupanga hiyo ardhi. Sheria nyingine ambayo tunaifanyia marekebisho ambayo ni sheria ya usajili wa ardhi. Sheria hii inaifuta kwanza sheria ya usajili wa ardhi, ndio pale ambapo nasema kwamba baadhi ya sheria tutazifuta tutaziingiza huku. Kuna sheria ya utambuzi tunaifuta tutaingiza huku. Kuna sheria ya uhaulishaji ambayo bodi ya uhaulishaji tunaifuta itakuwa inaingia huku, na sheria ya condominium baadhi ya vifungu tunavifuta tutaviingiza huku. Kwa hivyo sheria hii itakuwa ni kama mwamvuli wa sheria takriban tatu pamoja na usajili itakuwa ni nne. Jina la sheria hii inapendekezwa itwe Land Registration Act. Atakuwepo mrajisi wa ardhi ambaye atateuliwa na rais akisaidiwa na wateuliwa wa waziri, ambao kutakuwa na naibu mrajisi Pemba, wasaidizi wa mrajisi wa utambuzi Unguja na mwingine Pemba. Kuna kuwa na usaidizi wa mrajisi wa uhaulishaji, mwingine condominium na mwingine wa masuala ya usajili wa ardhi. Wasaidizi wengine watakuwepo kila itakapohitajika. Sheria ina vifungu 155 badala ya 167 vya sasa hivi na sehemu 14 badala ya 12 za sasa. Sheria inaeleza hitaji la usajili wa condominium, ardhi, ramani kama zile site plan, ukodishaji ardhi au lease, easements na masuala mengine ambayo sasa hivi yapo kwenye sheria pia. Masuala mengine katika sheria hii ni fomu za usajili wa ardhi, fedha na mengineyo. Tumeingiza masuala ya fedha kwa vile hii taasisi itakuwa inajitegemea, itakuwa nje ya muundo wa kamisheni wa ardhi. Kwa hivyo masuala ya fedha inabidi yaingizwe. Na tumechukua uzoefu kutoka nchi za Kenya, Seychelles, Mauritius, Tanzania bara pamoja na Rwanda. Inaonyesha kwamba afisa mrajisi wa ardhi inakuwa nje ya muundo wa kama kamisheni ya ardhi ambayo inakuwa inajitegemea. Kama Seychelles, afisa mrajisi wa ardhi ipo chini ya Wizara ya Fedha. Kenya ni taasisi ambayo inakuwa inaripoti kwa waziri moja kwa moja kama vile Tanzania bara na Rwanda. Afisa mrajisi wa ardhi ndo mkuu wa masuala yote yote ya ardhi kwa pale Rwanda. Kwa hivyo anything ambayo kinafanyika ni lazima ipate consent ya mrajisi wa ardhi, with exception ya Ghana. Ghana ndio ambapo tunafuata mfumo wa sasa hivi ambao wao mrajisi wa ardhi ana fall chini ya muundo wa kamisheni ya ardhi. Kwa hivyo mfano ambao tunautumia sasa hivi ni mfano wa Ghana, lakini tumeona kwamba kwa vile kwamba tunamuongezea majukumu afisa mrajisi wa ardhi, ni vyema akawa anajitegemea. Sheria nyingine na ya mwisho ni sheria ya usajili wa thamani au Valuers Registration Act. Ni sheria ya mwaka 2015, tunaifuta na inatungwa upya, na kikubwa katika sheria hii tunaanzisha ofisi ya mthamini mkuu wa serikali, Chief Valuers Office of the Chief Valuer, ambayo sasa hivi ipo lakini kisheria haitambulikani. Yupo mthamini mkuu ambaye anatambulika kisheria, lakini ile ofisi haipo katika sheria. Kwa hiyo tunaingiza ili kuanzisha hii ofisi pamoja na majukumu yake na kazi zake.
Tumeweka pia tafsiri ya maneno kama full, provisional na technical, technician, registered valuers. Hali kadhalika tumeingiza kifungu cha msaidizi mthamini mkuu kwa ofisi ya Pemba ambao kimeongezwa sasa hivi mthamini mkuu yupo Unguja tu, kwa hivyo hana branch yake Pemba. Na jingine tumekiongeza kifungu cha kuhakiki ripoti. Jina la bodi ya thamini na sifa za uteuzi wa wajumbe zimebadilika kwa sababu mwanzo walikuwa hawajawekewa zile sifa zao. Kwa hiyo sasa tumewekea sifa zao ambao watatakiwa yani mteua, yani appointer atatakiwa kuzifuata. Bodi imepewa mamlaka ya kufuta uidhinishaji wa ripoti uliofanywa na mthamini mkuu kimakosa. Pale itakosea makosa, wanaweza bodi ku overrule ile decision ya mthamini mkuu. Sifa za usajili zimegawanywa kulingana na makundi ya usajili. Tumeongeza vipengele vya kukata rufaa kwa waziri, ambayo ikitokezea any clash then mwananchi au aggrieved party anaweza kukata rufaa kwa waziri. Na jingine tumeongeza viwango vya faini na adhabu. Faini bila shaka zilizokuwa sasa ni ndogo, kwa hiyo tumeziongeza kidogo na adhabu. Kwa hivyo hizi ndio sheria zetu saba ambazo tumezifanyia kazi. Kwa hakuna sheria ambayo tumeifuta isipokuwa kwamba tumeingiza vifungu vyake katika sheria nyingine. Kwa hivyo zile 11 au 12 ambazo tumezieleza ndani ya hizi sheria saba, unakuta kila sheria imezungumzwa ndani ya sheria hii. Kwa hivyo lengo kwamba mwananchi na wale wadau wa ardhi wataweza kuzifahamu kwa urahisi, lakini halikadhalika unaweza yani kuzisoma kwa wepesi zaidi. Kwa hivyo mimi nahisi nimalizie hapa. Kwa wale ambao watakuwa na maoni, michango tutapokea na tapendelea kwamba muwe free, kwamba hatujawapa zile sheria content zote, kwa sababu kila sheria takriban na fungu zaidi ya 50, nyingine 100. Tukienda kifungu kwa kifungu inabidi yani kila siku labda kama siku 3 tutatumia kwa sheria moja. Kwa hivyo lile lengo tutakuwa tufikie, lakini basically tu tuna understand kwamba kile ambacho tumekifanya na wale ambao watakuwa na mawazo wanaweza kutupa sasa hivi, na hata tukimaliza contact zetu zipo wazi, tunaweza kuwasiliana na sisi mkatuletea in writing, tutapokea yale maoni. Na kama nilivyosema, walikuwa wanahitaji tuwarushie kwa email, naweza ku jot down your emails alafu tukawatumia baada ya warsha hii. Nashukuru kwa kunisikiliza, asante sana.
Zile jitihada za masheria wanafanyaje katika kutatua migogoro ya ardhi, halafu baadaye ikishindikana hapo inakwenda wilaya na ikiwezekana hata mkoa, basi ingekuwa ni vizuri, kwa sababu wenzetu wanaanza ngazi ya kata, tarafa mpaka ikifika mkoa, ili kuondoa ile migogoro mingi ya ardhi, kwa sababu kuna tatizo kubwa sana, ingawa na huku kwenye sheria kuna udhaifu wake, kwa sababu masheha wengi utagundua kwamba kuna tatizo la migogoro ya ardhi. Sasa nadhani tungeliweka vizuri tukaanzia ngazi ya shehia tukaja wilaya, na kama tunaongeza mkoa basi ingekuwa vizuri zaidi.
Ambayo inasema Kamisheni ya Ardhi kuwa na uwezo wa kufanya uchunguzi wa nyaraka zinazohusiana na ardhi. Manake nyaraka hizo nafikiria ikiwemo sheria ya kuanzisha mahakama. Sasa mimi najiuliza, Kamisheni ya Ardhi kweli itakuwa ina uwezo kesi imehukumiwa mahakamani kuingilia?
Miundombinu, nadhani watu wa miundombinu watanisaidia. Kwa mfano laini kubwa za umeme, lakini pia hata kwenye maeneo ya barabara. Sasa ningeomba mimi tunapotengeneza ramani ya mji, kwa mfano kwenye mipango miji, tuangalie pia namna nani kwenye hizo ramani atakuwa custodian wa miundombinu, kwa sababu imejitokeza sasa hivi wananchi wanajenga kwenye miundombinu, lakini ukitizama wenyewe watu wa miundombinu wanasema sisi hatuna mamlaka ya kuvunja, hasa inapokuja kwenye swala la kuvunja. Kwa hiyo mimi naomba mnapotengeneza ramani, kwa mfano mkisema barabara hii ina ukubwa labda pengine wa mita 8, kwa hiyo custodian wa huo mpango mji yeye awe na mamlaka au akasimu mamlaka kwenye taasisi ambayo inaweza kuprotect hiyo miundombinu.
Sababu otherwise sasa hivi tunaona watu wanajenga mpaka barabarani.
Inaondoshwa moja kwa moja civil procedure, bora iwekewe, lakini kwa masharti, consideration kwanza iwepo kwenye rules ambazo zitatungwa. In case rules hazijakava kile kitu, ndio tujump kwenye civil procedure na sio kuiondoa moja kwa moja civil procedure.
Kusaidia hakimu katika sasa huyu akija maneno kama huyu unavyozungumza, kutokuwepo katika baadhi ya session kutapelekea kukosekana kumsaidia vizuri huyu hakimu na kuweza kutoa maamuzi. Inabidi mimi nahisi hawa maassessors wangeachwa kama kesi za aina nyingine. Assessors wanaingia katika kila session, unaona eh? Na hawa wasaidizi
Kuna session zingine kama mention, hana haja ya kuwepo assessors kwa sababu kila unavyokuja hawa wanakuwa wanalipa, labda katika hearing.
katika hearing, katika hearing wasikosekane. Hiyo ukisema mention bado haijaingia katika.
Mengine. Yaani tuonekana kama tuko na fedha wakati kuna mambo mengine ya msingi zaidi ya fedha. Mfano tutasema kuna mambo ya mipango, kuna mambo ya utawala, kuna mambo mengine. Sasa ukija mambo ya mipango hatuingia kwenye fedha, lakini ikisema mipango, hiyo fedha yenyewe imo ndani ya mipango. Sasa mimi napendekeza kwa bora isomeke idara ya mipango na rasilimali watu. Hiyo idara ya fedha na utumishi isomeke idara ya mipango na rasilimali watu. Lakini pia sheria iseme kwamba atakuwepo katibu mtendaji ambaye atakayeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Pale hatujaona, sijui labda kwa ndani, labda kama ipo. Sasa kama awepo katibu mtendaji ambaye atakayeteuliwa na Mheshimiwa Rais, lakini kadhalika mwenyekiti wa bodi pia atakayeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kama hivi vitu vikawepo hivyo. Asante mwenyekiti.